Nachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Kwimba, hususan kata ya Maligisu, katika ufunguzi wa huduma katika kituo chetu cha afya Kadashi. Huduma zinazinduliwa tarehe 4 mwezi wa 3 kuanzia asubuhi. Kwa karibuni sana mshiriki, na kuanzia hapo sasa huduma zitaanza kutolewa katika kituo chetu cha afya. Naomba sana wananchi mjitokeze kwa wingi kwa sababu ni historia. Ni kituo ambacho kimechukua muda mrefu kukamilika, lakini hatimaye kimekamilika. Kama mnavyofahamu, historia ilianza tangu 2012. Hiyo Jumamosi tunafungua huduma. Ina maana kama tulikuwa na kliniki Ijumaa, tuwaambie waje wapate huduma Jumamosi. Tutafungua hapa huduma Jumamosi. Na sisi wote mnaona tutakuwepo kwa sababu Mheshimiwa Diwani amesema ameshafanya maandalizi ya kutosha. Niwaombe sasa kule tunakwenda kule kwetu tuhamasishe wananchi waje wajitokeze kwa wingi. Nadhani mnafahamu ni jambo la kihistoria. Zahanati ilianza mwaka gani? 2012, si ndio? Lakini 2012 haijawahi kutoa huduma mpaka leo 2023 tunaenda kutoa huduma. Kwa wananchi wajitokeze kwa wingi. Mnaporudi kule mkahamasishe wawepo. Uzuri nimeambiwa Mheshimiwa Diwani hawatashinda njaa hata mkianza kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni. Watakuwepo na mazingira rafiki yatakuwepo. Hizi zote jitihada hapa ni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani wa kwanza alianza kutuhurumia sisi wakina mama. Ngoja tuweke na nani pale theater pale na wodi ya wazazi pale, ili tukiwa tunawaleta muwe mnakuja kwa raha duniani, sio kwa kashikashi wala sio chini ya miti. Kwa hiyo hizi ni juhudi zake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana. Kwa na sisi kama wataalamu hatumwangushi mama yetu. Tutakutana site, tukutane Jumamosi tunapoanza kuzindua huduma, na kuanzia hapo huduma zitaendelea kutolewa, kwanza huduma za OPD zote. Madaktari wapo, wauguzi wapo, wahudumu wa afya wapo.